Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa wa taifa la Mungu, karibuni katika ibada takatifu ya misa Jumapili ya 20 mwaka C wa Kanisa, kulingana na kalenda yetu ya kiliturujia. Tunaalikwa siku ya leo tuweze kutafakari kuhusu kusimamia ukweli hata kama matokeo yake hayatatupendeza. Tusikilize katika somo la kwanza kutoka kile kitabu cha Yeremia sura ya 38 yaliyomkumba Yeremia baada ya kusimamia ukweli, lakini hakutetereka, aliendelea kusimamia. Lakini pia madhara hayo yanaweza yakawa na matokeo ambayo wakati mwingine ni yale ambayo hayatabeba tena jamii. Kusimamia ukweli unaweza usipendwe na jamii. Lakini pia Kristo anatuasa kwamba licha ya hiyo, kwa mfano, kusimamia ukweli, usipopendwa, vurugu zitatokea, lakini hazitokei kwa sababu kwamba ule ukweli ni mbaya. Zinatokea kwa sababu ule ukweli una utakaowafikia sio wote watakaopokea. Tuombe Mungu siku ya leo ili aweze kutupa fadhila hiyo ya ukweli, na tutembee na huo ukweli, na ukweli pia uweze kutuweka huru kama tunavyosoma katika Injili ya Yohana ile sura ya 8. Wapendwa, pamoja na nia mbalimbali ambazo tunazo, nia za familia zetu, nia binafsi, nia za kazini, tuunganishe nia hizo zote na nia zifuatazo: kuombea marehemu Agnes Venance, Cyprian Mahoto na Zenaida Nyamungo, Mungu awape pumziko la milele mbinguni. Kuombea marehemu Mama Njao Alfonsina Byabato na kaka zao Edward Byabato na Father Anton Lutailwa, Mungu awape pumziko la milele mbinguni. Kuombea marehemu Silvanus Mangera, Juliana Matogoli, Coletta Silvanus, Grigori Mangera, Joseph Sila na Sabina Mgesi, Mungu awape pumziko la milele mbinguni. Kuombea marehemu Charles Kaletwa, Elia Kimasha, Betida Kesha, Mungu awapumzishe kwa amani mbinguni. Kuombea marehemu Arientina Lili Muhoza, Mungu ampe pumziko la milele mbinguni. Kuombea marehemu Gabriel Robert Komango, John Mtemi Mwangazi, Matias Gabriel Komango, Titus Gabriel Komango, Martha Mihayo, Milele mbinguni. Familia ya Peter Makere inawaombea mama zao Juliana Benedikti na Esther Amon Makere. Mungu aweze kuwapumzisha kwa amani na pia marehemu wote wa familia yao. Kupitia maombezi yake Mama Bikira Maria, Mkristo mmoja anamwomba Mungu amtenganishe kwenye umaskini, pia Mungu aachilie afya njema kwenye familia yake. Kupitia damu takatifu ya Yesu, Mkristo mmoja anamwomba Mungu avunje misingi mibovu iliyomtesa kwa muda mrefu. Anaomba Mungu amponye na kumfungulia neema na baraka juu yao. Kwaya Mtakatifu Thomas wanaombea maandalizi ya sherehe ya kumwenzi somo wao. Mungu awajalie neema na baraka zake ziwasindikize katika maandalizi yao. Kwaya Mtakatifu Ana inamuomba Mungu awajalie neema wezi walioiba katika mradi wao wa mashini. Mungu awajalie na kuwagusa ili waweze kurudisha vifaa hizo. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tusiahirishwe kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu Ee Mungu, umewaandalia wapendao milima ya Sioni raha. Uwashe mioyoni mwetu moto wa upendo wako, ili kwa kukupenda wewe katika yote na kuliko yote, tuzifikie ahadi zako zinazopita zote. Kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwana.
Somo la kitabu cha nabii Yeremia. Ndipo wakuu walimwambia mfalme, twakuomba mtu huyu auawe, kwa kuwa aidhoofisha mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu na mikono ya watu wote kwa kuwaambia maneno kama hayo, maana mtu huyu hawatafutii watu hawa heri, bali shari. Naye Mfalme Sedekia akasema, tazama, yu mikononi mwenu, maana mfalme si awezaye kufanya neno lolote kinyume chenu. Basi wakamtwaa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba. Na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu, naye Yeremia akazama katika matope hayo. Ebedi-Meleki akatoka nyumbani mwa mfalme akamwambia mfalme akisema, Ee bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote waliyomtendea Yeremia nabii ambaye ametupwa shimoni, naye hakosi atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa, kwa kuwa hapana mkate kabisa katika mji. Ndipo mfalme akamwamuru Ebedi-Meleki Mkushi akisema, chukua pamoja nawe watu 30, toka hapo mkamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa. Neno la Bwana.
Ya watendao dhambi ni juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia kwenye ulimwengu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka.
Basi tunaona kwamba yeye anapata dhuluma hii, na tunaona kwamba haikuja kama furaha, lakini tunakuja kuona kwamba inakuja kama masikitiko. Ilikuwa hivi, Yeremia alitumwa na Mungu aweze kupeleka ujumbe kwamba Yerusalemu itaweza kuvamiwa na vikosi vya mfalme wa Babiloni. Sasa mara nyingi tunasema kwamba mtumwa hauawi, lakini ndivyo hivyo inavyotokea kwa Yeremia kwamba wale aliowapelekea ujumbe hawakuupokea, badala yake tunaona kwamba wanamchongea kwa mfalme. Na basi tunaona kwamba mfalme yeye hata sio yeye amehusika moja kwa moja, chanzo ni wale viongozi wengine ambao wako chini yake. Tunaona kwamba wanajiunda vizuri, wanaenda kwa mfalme, wanamshtaki Yeremia pale kwamba maneno yake aliyowaletea ni ya kudhoofisha vikosi vya vita na kwamba sio ujumbe wa kufanyia kazi. Lakini yeye ameshawaambia ukweli, sema hivi kwamba wako mbele ya mfalme, twakuomba mtu huyu auawe, kwa kuwa aidhoofisha mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu, kwamba badala ya kupokea ule ujumbe ama badala ya kufanyia udadisi ama kufanyia utafiti, wanamvamia yule aliyeleta ule ujumbe, lakini ameshawaambia ukweli. Ukweli usemwe ama usemwe. Wanapoenda kwa mfalme, mfalme naye kosa kubwa alilolifanya ni kujipendekeza. Badala ya kufanyia ule ujumbe alioletewa, angewauliza kwamba akasemaje hivi na hivi na hivi, naomba mkaniitie Yeremia hapa ili afafanue hicho anachokisema, alafu baadaye pengine adadisi kwamba ni kweli ama si kweli ama inakuwaje. Sasa badala yake ili kujipendekeza, wakati mwingine tunaweza tukakwepa ukweli ili tupendwe na watu. Yeye anawaambia kwamba tazama yu mikononi mwenu, maana mfalme siye awezaye kufanya neno lolote kinyume chenu. Kazi ya kinyume chenu. Hayo naweza kaletwa na uoga na kujipendekeza pia, kulinda utawala wako. Na tunaona kwamba baadaye kinachotokea kwamba wanaenda baada ya kumkabidhi kwao, wanaenda wanamkamata, wanaenda wanatupa kwenye shimo ambalo kilichokuwa huko hakuna chakula, ni tope. Tunaambiwa maandiko yametuambia ni tope tu ilikuwa kule chini, lakini inaonekana shimo lenyewe mtindo wake ni kwamba mtu hawezi akajitoa mpaka apate msaada. Wapendwa, Yeremia alikuwa na uwezo wa kuomba msamaha wakati anamkamata, anawaambia kwamba basi nimetegua kauli, nimekanusha hayo maneno, basi. Alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini sasa lazima usimamie ukweli. Kama ni wewe ni kuhani na nabii, kupitia ubatizo wako wewe Unapaswa kama Mkristo kusimamia ukweli. Yeremia alisimamia ukweli, kaenda katupwa hapo, na basi tunaona kwamba anapata mateso akiwa pale. Sasa ukweli ni kitu gani? Mwanadamu katika maisha yake na katika historia anatafuta ukweli, anatafuta ukweli. Wanaoingia darasa la kwanza mpaka wamalize darasa la saba, kuna ukweli wanajua kuhusu yale ambao walikuwa wanayasoma, kwa sababu walikuwa wanatafuta ukweli. Sekondari hivyo hivyo, iwe ni biolojia, iwe ni fizikia, iwe ni civics, iwe ni masomo yote, historia, wanatafuta ukweli. Binadamu ana hiyo asili ya kutaka kutafuta ukweli, na ndio maana wakati mwingi tunakuwa na uvumbuzi wa vitu vipya. Tunakuwa katika harakati za kutafuta ukweli mara nyingi katika maisha. Lakini pia ukweli huu tunaoongelea, tunakumbuka wakati mmoja kwenye Injili ya Yohane, Pilato anamuuliza Yesu, ukweli ni kitu gani? Yesu akujibu lile swali. Na basi wakati wote tunatafuta huo ukweli, pengine utusaidie pengine katika maendeleo yetu ya kibinadamu. Lakini pia ukweli huo kwa Mkristo, yeye anapaswa kuwa mjumbe mkubwa wa kuupeleka. Wakati mwingine inaweza ikawa inahatarisha, inaweza ikawa inahatarisha kweli, lakini wewe kama Mkristo, kuanzia nafsi yako, usidanganye kwanza wewe nafsi yako, usidanganye watu wa familia yako. Anza hapo, usiwe mwongo, usiwe mtu wa chenga wa kudanganya familia yako. Usiwe mtu ambaye huwezi ukasema ukweli kwa makosa yanayofanyika katika familia yako. Pia mume, ukiona mke anateleza, usiishi katika ule uoga wa kwamba nikishagusia jambo ni ukweli, na hiyo hapa hapata kalika, maneno atakuwa mengi sana, kwamba pengine utapigwa ngumi, utapigwa makofi. La hasha, unaishi katika uoga kwa sababu ukweli unaweza kufuata na matokeo yasiyokupendeza. Katika familia hiyo hiyo, nyinyi wazazi pia msije mkafundisha watoto kutoishi ukweli na kuishi uongo. Iko hivi, kwa mfano, wewe mzazi unataka kwenda mahali, basi unaamka asubuhi, unamwambia mtoto usiende shule kesho, ama siku hiyo usiende shule, ninakuacha hapa nyumbani ili uweze kulinda nyumba. Alafu kesho unamwambia ukienda utaenda kumwambia mwalimu kwamba ulikuwa unaumwa. Sasa hapo umeanza kumfunza Rafiki yako anayekuambia kitu ambacho amekifanya ambacho ni uovu, hutaki kumwambia ukweli. Wewe ni nabii na kuhani, unapaswa kusimamia ukweli ili kulinda ule urafiki. Unamshabikia kwamba sawa sawa sawa, lakini wewe moyoni unajua kwamba hiki ninachomshabikia si kweli na kinakupeleka pabaya. Kazini unaona kwamba kwenye taasisi ama sekta unayofanya ama pengine kazi za makampuni, huko pale unafanya kazini pale, alafu unaona kwamba kuna wafanyikazi na baadhi ya viongozi wale wadogo wadogo wanapitisha vitu ambavyo sivyo, vingine vinahusu pengine ufisadi, vingine vinahusu pengine wenzenu kushusha vyeo na vitu vya namna hiyo. Wewe unaona, unasema kwamba mimi ni Mkristo, ni nabii na kuhani, nilipakwa mafuta niishi katika ukweli na niweze kupeleka ujumbe wa ukweli. Unasema kwamba mimi sihusiki. Kuna matokeo yake. Uko tayari kuyavumilia? Cha pili, uko tayari kupeleka ujumbe kwamba hapa mnapoelekea sio pazuri, mnasambaratisha hii taasisi, hii sekta itakufa, hii kampuni mtaifilisisha. Uko tayari kwa hilo? Kumbe tukimuiga Nabii Yeremia, tuchukue riski ambayo Yesu ametuambia katika Injili. Mara nyingi watu wakisoma kisehemu hiki cha Injili unakuta kwamba wanapata mashaka. Yesu huyu huyu ambaye alitufundisha tupendane, na sisi wenyewe tupendane, tumpende Mungu. Huyu huyu baada ya ufufuko anasema amani iwe kwenu. Ndio leo anatuambia kwamba nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini kitakalo zaidi? Mwadhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Ni Yesu huyu huyu. Sasa iko hivi, wakati mwingine tukiunganisha na somo la kwanza, unaweza ukapeleka ukweli kama nabii yakakutokea yalivyomtokea nabii Yeremia. Ndio maana nimewambia kwamba mko tayari kuyabeba, kwa sababu lazima kutakuwa na matokeo. Mara nyingi yanaweza kukawa sio chanya. Kama uko kwenye taasisi ama kazini ama sehemu fulani ambayo mko katika kikundi fulani ambacho ni cha manufaa yenu na jamii, basi ukaamua kusema ukweli, hapana, hiki mnachofanya hakifai na mimi si husiki. Watakutenga, watakusema vibaya, wanaweza kukuundia makesi, wanaweza wakakuundia kwamba ushushwe cheo kazini, wanaweza kukuundia hata ufukuzwe kazini, na mbaya zaidi wanaweza kukuundia mabaya ya kukudhuru wewe. Uko tayari? Ukweli ambao Kristo yeye mwenyewe anasema kwamba ukweli utakuweka huru, sura 8 Injili ya Yohana, utakuweka huru. Huo unaweza kukuletea madhara, lakini hakuna kitu kizuri kama huru wa dhamiri, huru wa moyo wako na huru wa kujua kwamba ninatembea nikiwa msafi, nimeshasema ukweli. Jiandae pengine kwamba ule ukweli unaosema na upendo unaoonyesha katika kusema, ili matokeo yawe mazuri, Kutakuwa na mafarakano. Na mfarakano unakuja namna hiyo kwamba unaanza kuvurugana nao, unaanza kuvurugana nao. Huyo ndio mafarakano, kwa sababu umesimama na ukweli ambao Kristo aliuhubiri na akasema kwamba hata hivyo mimi ndimi ukweli, njia na uzima. Maisha yasiyo na ukweli, wapendwa, hayakufanyi uweze kuwa huru. Unakuwa huru hata kama vurugu zimetokea, kwa sababu umesimamia ukweli. Watafarakana baba na mwanawe, wameshakuwa pengine wewe ni mzazi muumini ambaye unaosimamia unabii na ukuhani wako. Watoto wameshakuwa wakubwa, mwanawe unaona kwamba anaenda kinyume na maadili ya jamii na imani yake ya Kikristo, lakini yule mwanao ndiye kila mwezi anakutumia kiasi fulani cha hela. Unasema kwamba nikimwambia ukweli ni mafarakano. Ndiyo yalitabiriwa, Kristo aliyasema, mwambie ukweli, hiki unachokifanya mwanangu, mwisho wa siku kitakuangusha na anguko lako litakuwa kubwa. Mwambie, italeta mafarakano, lakini umesimamia ukweli. Mama na bintiye, umeshamuona kwamba kimaadili sasa hivi haelekei kuzuri, ukamuita tena, ameshaanza kusema, amenuka kwenye mitaa, kwenye kijiji, kwenye jamii inayowazunguka. Akishatokea mahali hivi ni vidole, kila mtu anasema, si unamuona yule, unamuona yule. Mama unasema kwamba acha nimuite nimkanye. Unakuja unamkanya, anakuambia kwamba hasikii. Na kwanza umeshapitwa na wakati na muwekeane mipaka, basi mafarakano. Lakini simamia hicho, kuna siku itafika ule ukweli hauoni. Kwenye mambo yote ya kijamii, ukweli ukishatawala, amani na haki nazo zitaifuata. Kipengele cha mwisho, wewe sio kwamba wewe ni malaika, hata kama wewe ni nabii na kuhani unayepeleka ujumbe. Je, wewe ukiambiwa ukweli kuhusu wewe maisha unayoishi, ukiambiwa utapokea? Kwa sababu ndio moto wenyewe. Lazima huo moto uweze kuunguza yale pengine ni mabaya. Mtu akaja kabisa, ama tuseme kwamba kama ni mke katika familia, akaja kukwambia kwamba mume wangu, hiki ulichokifanya kwa fulani na unavyoonyesha mifano mibaya kwa watoto hivi haifai. Ulichokifanya kwa mtu fulani pia jirani yetu sio kitu kizuri. Wewe mume uko tayari kupokea hayo? Yakikuuma unafanya nini? Unaanza kumwangalia yule ambaye amekuletea hicho. Hautaki kuangalia hayo aliyokuambia, unaanza kuangalia aliyokuletea. Ndivyo hivyo alivyofanya kwa Yeremia, kwamba badala kuangalia ujumbe na kudadisi, badala yake wanaanza kumwangalia Yeremia. Sasa wewe anza kuangalia ujumbe, acha kuangalia yule aliyoleta. Acha naye kwanza. Wewe ni mke, njia zako zimeanza kuwa na mikato sana kwenye familia, wakati huko mtu ambaye umeshakuwa mzembe katika mambo mengi ambayo unapaswa kuwa unayafanya kama mama wa familia. Mume anakuja anakuambia, mama fulani, wewe hiki na huko unakoelekea sio kwema. Wewe kama mke uko tayari kupokea? Ukweli unauma, ukweli unauma. Sasa usimwangalie huyu mume anayekuambia hayo, angalia hayo anayosema kama ni ya kweli kwanza, na kama ni ya Wapendwa, tumtazame Kristo tujue kwamba yeye alivumilia yote kwa sababu ya kuishi ukweli. Alivumilia yote mpaka akafa. Chukueni mtu kama Daudi aliyepokea ukweli ulimuumiza, baada ya Nathani kwenda kumwambia ukweli ulimuumiza, lakini aliupokea. Na Daudi ni mmojawapo wa wafalme ambao wanakuja kuwa maarufu katika Israeli. Tuombe Mungu siku ya leo ili siku zote tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, tuweze kufuata yale ambayo yeye aliyaleta kwetu, na basi akaweza kuishi ukweli mpaka mwisho, na huu ukweli huu uweze kutawala katika familia zetu, uweze kutawala katika jamii zetu, uweze kutawala hata kwenye siasa zetu, uweze kutawala sehemu yoyote ile ambayo binadamu anakutana. Na basi tunasema kwamba utazalisha amani, utazalisha haki, utaleta pia mwamko katika upendo ambao tunapaswa kuwa nao sisi kwa sisi na pia kwa kumpenda Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusimame tuweze kukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, ameabudiwa na kuabudiwa pamoja na Baba na Mwana, alinena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana wetu. Ee Bwana, kweli mtakatifu na kila kuume kuitwa mwana wako tunakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo na utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitukuza, wala huachi kusanya watu kwako, ili toka mawio iliyojaliwa hata maisha yake kabisa vitolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitukuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na kushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, alitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani. Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao katika wokovu pamoja na ufufuko wake kwa njia na kupaa kwake hadi mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotoa kwako kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Renatus Rubangi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umewajalia walimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Tawala milele na milele.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawakaribisheni kwa ajili ya kibali, na leo kibali chetu ni kwa ajili ya kuingia seminari. Karibuni washiriki wote, wanakwaya, karibuni kwa nyimbo.
Mr. Sylvester Mwamvua, karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Radio Maria, Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako. Mheshimiwa sana Padre Martin, baba uliyetuongozea adhimisho la misa takatifu, Mheshimiwa viongozi wa halmashauri na viongozi wote pamoja na waheshimiwa wa na jimbo kwa ajili ya kutoa shukrani kwa wanabuswelu. Basi kabla ya kuwakaribisha, nipende kutambua kabisa uwepo wa vyombo vyetu vya habari. Kwanza kabisa ni Star TV kiongozwa na ndugu yetu Mabuliga, naomba onyeshe mkono. Nadhani sasa utairusha kwenye taarifa ya habari, nadhani, si ndio? Pia nitakuwepo uwepo wa mratibishi kabisa wa mambo ya mitandao ya kijamii, ndugu yetu, rafiki yetu na mwanautume wa Radio Maria Joseph Maonge Godfrey. Nitambue uwepo vile vile wa mpiga picha wa Jimbo Kuu la Mwanza, kwa namuona msija ametoka Boaz. Boaz yupo? Ametoka, naona yuko kwenye gari. Basi nitambue uwepo wa volunteer ambaye anaongoza mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba tukio hili liko live, ndugu Edison. Karibu baba, nyosha watu mkono. Basi kwa heshima kubwa, baba paroko, baba padri uliyetuongozea adhimisho la misa, niombe tu kuwataja baadhi ya waumini wachache, kama itakupendeza basi nitakapokuwa nawaita waje hapa mbele, baada ya kukabidhi zawadi, basi uweze kupiga nao picha ya ukumbusho. Naomba kutambua, nitakapokuwa na kusoma basi unakuja hapa mbele. Wote ni marafiki wa Radio Maria, wote waumini wote ni marafiki wa Radio Maria. Lakini sasa wote hatuwezi kuwaita, basi tuomba tu turidhie watakaoitwa hapa basi watuwakilishe kwa ajili ya kupiga picha ya ukumbusho. Kwanza kabisa ni katibu wa marafiki wa Radio Maria parokia ya Buswelu, mdogo wangu Edita Katunzi, naomba uje. Wa pili ni pacha wake anaitwa Edita Mweupe. Tasogea hapa kwa sababu picha zitapigiwa huku. Sogeni huku kwa mbele huku. Naomba wewe kutambua uwepo wa familia ya Dr. Samson Kichiba, baba na mama. Naomba mje. Naomba kutambua uwepo wa familia ya George Migela, na nimewaona mwakilishi yoyote. Naomba kutambua uwepo wa familia Mzee Temba kama wapo. Naomba kutambua familia ya Veronica Silvanus. Naomba kutambua uwepo wa Gertruda Edward. Naomba kutambua uwepo wa familia ya Mzee Paranga kama wapo. Atajitambulisha jina, baadaye atamtambulisha mgeni wetu aweze kusema na sisi. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, karibu.
Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako. Tunayo heshima kubwa kuwa nanyi hapa Wanabuswelu, kwa sababu mmetuwakilisha vyema katika jimbo letu, hata imeweza kupelekea ujumbe kutoka taifa kuja hapa kwa ajili ya kutoa shukurani. Mimi kama makamu mwenyekiti wa marafiki wa Radio Maria jimbo hili, ninayo furaha iliyo kubwa. Hujawahi kuniona hapa kwa sababu jimbo ni kubwa hili, tunatembea sehemu mbalimbali, lakini leo imenilazimu kufika ili kuja Kukabidhi zawadi atakayekabidhi mgeni wetu aliyetoka taifa. Mimi ninayo furaha na ninaombea kwa Mungu Mama Bikira Maria aendelee kuwalinda, kuwaongoza, kuwasaidia ili tuendelee kushikamana kuipeleka Injili ya uzuri wake ni kwamba haiendeshwi, siyo ya biashara. Kwa hiyo haina mpango wa kupata mapato mengine ya ziada kwa ajili ya kuendesha matangazo haya na shughuli zote za uinjilishaji, bali ni sisi watoto wa Mama Bikira Maria ambao tunamuunga mama yetu Bikira Maria kupeleka Injili ya mwanaye kwa watu wote duniani. Hivyo nisiseme sana, mimi ninawashukuru sana, na ingawa mwakilishi wetu Stanislaus Muhema hayupo, lakini hayupo kimwili, lakini kiroho yuko pamoja na sisi, na hakuwepo hapa kwa sababu ana majukumu mengine ambayo imebidi tugawane, wengine waende huko, wengine waje hapa. Hivyo ninayo furaha sana kumkaribisha mgeni wetu kutoka taifani ambaye atakuja hapa, atajitambulisha na yeye. Na mimi kabla sijaondoka hapa nitajitambulisha. Mimi ninaitwa Teresfori Machele, makamu mwenyekiti wa marafiki wa Radio Maria Jimbo Kuu la Mwanza. Parokia yangu ni ya Mtakatifu Josefina Bakhita pale Nyamagana. Karibu sana, karibu sana ujisikie huko Dar es Salaam.
Wapendwa katika Kristo, Mungu ni mwema. Punga namna hii, Mungu ni mwema na kila wakati. Mama Maria, mama wa wote. Mheshimiwa Padre Martin, viongozi wa halmashauri ya walei parokia na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama hapa mbele yenu ninaitwa Emma Ladislaus Mahengo. Mimi ni mhamasishaji mkuu wa Radio Maria Tanzania kutoka makao makuu ya Radio Maria Mikocheni jijini Dar es Salaam. Sitakuwa na mengi kwa sababu uzuri viongozi wameshatangulia kuyasema yote. Basi niende moja kwa moja kwenye kile kilichonileta hapa ambacho ni kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya uongozi mzima wa Radio Maria Tanzania kwa majitoleo yenu katika kampeni ya Mariathon kwa mwaka huu 2025. Tulikuwa tumelenga kukusanya kiasi cha shilingi milioni 60 kwa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, ambapo tulifanikiwa ndani ya jimbo la Mwanza kupata kiasi cha shilingi milioni 75,635,500. Katika hiyo milioni 75 iliyopatikana kwenye Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Mungu Buswelu imekusanya shilingi milioni 32,350,000
Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Kuna wakati mwingine na watangazaji au waandishi wa habari wanasahau kuambia kwamba sio lazima wapate kwenye redio moja kwa moja, pia unaweza kuwapata kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube. Hivi umesha kuingia Instagram? Sasa hivi huko Instagram wako huko TikTok wako kwenye mitandao karibia yote sasa hivi. Naomba tuwapate huko wale ambao mna simu janja, naomba tuweze kuwapata huko, tuweze kuendelea kupata mafundisho stahiki ya basi tuweze kuwapata kwenye mitandao ya kijamii popote pale, ili tuweze kuendelea kuelimishwa katika imani yetu. Bwana awe nanyi. Abarikiwe Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Basi wanakwaya kidogo, kwaya. Basi niwaombe radhi kidogo waumini tuketi, kuna mgeni tuweze kumsikiliza kwa baraka. Karibu kwa ajili ya ujumbe wako.